Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akasema mimi siwezi kutembea na watu hawa tena, utukufu wangu unaondoka. Lakini kwa sababu Eli hakutaka kusema chochote, akawaacha. Wa madhabahuni wanakuja, wanaimba kwaya, wanahudumu, wanafanya kila kitu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu anasema mimi siko pamoja na nyinyi. Ilipotokea vita, wakaenda kwa mazoea kama kawaida, na wale ndio walikuwa wanabeba sanduku la nani? La Mungu. Wakaenda wakaanza wakapigwa, walipofika sema ah, turudi tuchukue nini? Sanduku. Wakalichukua sanduku, wakalibeba, wanajua Mungu, kumbe na Mungu ameshatoka na kwenye sanduku mle hayupo tena. Kwa sababu utukufu wa Mungu umeondoka. Yaani yeye walikuwa wanafikiri bado zile ile mikate iliyokuwa kwenye sanduku na ile fimbo ya Haruni na zile mbao zote, Mungu alishaondoka, vitu kabaki makapi. Kwa hiyo wao wamebeba vile vitu, lakini Mungu hayupo. Wakalipeleka kule. Kufika kule wakapigwa pamoja na sanduku lao, kwa sababu utukufu wa Mungu umefanya nini? Lakini ukisoma huku nyuma utaona kwamba Mungu tayari alishawaonya, baba yao amewaonya, wamekataa. Alikusudia Mungu kuwaua wale watu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wale watu wakafa, lakini haikuishia hapo. Huyu mzee naye kwa sababu ya kuifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, alifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Hakusimama katika zamu yake kwamba pamoja kwamba wewe ni mwanangu, toka madhabahuni hapa, sikutaki tena. Kwa sababu alikuwepo na mtumishi mwingine anaitwa Samueli, akasema huyu atasimama tu kama nyinyi.